Usimdharau mtu kwa sura yake, mavazi yake au hali yake ya sasa. Kila mtu ana thamani yake na safari yake maishani. Watu wengi waliodharau wengine wamekuja kushangaa jinsi walivyopanda na kufanikiwa. Heshima na upole kwa kila mtu huleta amani na mshikamano. Kumbuka, dunia inazunguka. Aliye chini leo anaweza kuwa juu kesho. Nina stori kali sana ambayo inahusu kile ambacho inaendelea pale nchini Marekani na mwamba anaitwa Elon Musk. Sasa kabla niwaambie hiyo story, nataka niwakumbushe kitu kimoja. PMP Company Limited siku zote amekuwa akiwatangazia hapa ndugu zangu kwamba ana utaalamu wa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Wale ambao wamepata huduma yake ama hakika wamekuwa mabalozi wakubwa sana, wamemsaidia pia kutafuta wateja wengine kwa ajili ya kumuunganisha na PMP Company Limited. Kama wewe unahitaji kujengewa choo cha kisasa ambacho hakijai kwa bei nafuu, lakini choo ambacho kinapamba nyumba, choo kinachochukua eneo dogo sana, lakini pale shimo la choo litakapojengwa unaweza ukafanya shughuli nyingine za kawaida kabisa. Sasa ili uweze kujenga choo hicho cha kisasa, mpigie sasa hivi simu 0768 64 32 43. Anapatikana jijini Dar es Salaam, lakini anafanya kazi nchi nzima pamoja na nje ya nchi. Uzuri wa PMP Company Limited ni kwamba mkiingia makubaliano ya kujenga choo cha kisasa, basi wewe hautatoa gharama yoyote ile mpaka atakapomaliza. Anapokukabidhi kazi yako ndipo utakapomlipa hiyo fedha ambayo mlikuwa mmekubaliana. Umeona uaminifu huo, eh? Fanya hivyo sasa, mpigie ili uweze kufanya kazi na PMP Company Limited. Sasa ebana, mwaka 2025 ni mwaka wa kufungua kodi zote ambazo zimejificha, kila kitu kinawekwa hadharani. Na leo tunayo hapa mmiliki wa Tesla na mtandao maarufu zaidi wa X, zamani Twitter, Bwana Elon Musk, mtu bingwa kabisa huyu. Kauli yetu ni ile ile, usiogope kufanya jambo fulani ambalo unaliamini, hata kama wanaokuzunguka wanakupinga kiasi gani, ili siku likijipa wakose cha kusema, maana binadamu wanapenda kuona maanguko ya wenzao kuliko mafanikio yao. Elon Musk alicheza karata ambayo leo inamlipa sana, yaani anageuka bosi hata wa wale waliomdhihaki alipotangaza kuwekeza mabilioni ya dola kwa ajili ya kumsapoti Donald Trump katika kampeni zake za kuwania urais wa Marekani mwaka 2024. Yaani Elon Musk alipigwa spana za kila aina, ila unajua nini? Elon Musk aliamua kuwapa nafasi maadui zake waseme wawezavyo, ila leo maadui zake hao hao wamebaki kupokea maagizo ya lazima ya Musk. Hiyo ni watake au hawataki, lazima wayapokee. Kwa kifupi, dunia inatufundisha ukatili wa kiwango cha juu sana, mifumo inatuendesha sana, sisi tunasema ya Mungu mengi. Hivi wewe ulitegemea Trump angerudi madarakani? Lakini ndio huyo karudi na anatamba ikulu ya White House. Sasa kuhusu Elon Musk, yani ni balaa jipya la dunia, yani ni afadhali hata bomu la nyuklia. Anawapiga spana wazungu mpaka unawaonea huruma. Wazungu kwa sasa ni vikao vya kila uchao kutaka Trump amuondoe Musk madarakani, ila wanachoshangaa kila wakipiga kelele ndio kwanza Musk anaenda White House na mtoto wake X. Narudia tena, usimdharau mtu, sisi ni binadamu, tunaishi na kuishia. So kinachotokea sasa Washington DC ni nguvu ya ushindani ya kijana tajiri zaidi duniani ambaye alitoa dola milioni 270 kwa ajili ya kumchagua Donald Trump ili apate nafasi ya kuwanyosha wabaya wake, jambo ambalo analifanya kwa hivi sasa. Lakini kuna wengi hawajui, kwa sasa Musk ana kazi nzuri sana, ana kazi muhimu sana katika serikali ya Marekani, na hiyo ndiyo fadhila ambayo bwana Donald Trump amempa kutokana na mchango wake katika kampeni. Ndio maana tunasema kama unaamini unachofanya, usiangalie nani anasema nini. Tunapoongea leo, Elon Musk utajiri wake umefikia dola bilioni 150 kuliko vile alivyokuwa kabla ya Donald Trump kuingia madarakani. Na unajua nini? Kwa sasa Marekani inatawaliwa na mabilionea. Sasa wewe nenda na shilingi zako uone kama watakusikiliza. Sasa kinachotokea ni Elon Musk kuharibu au kuvunja taasisi ambazo zinatoa misaada mbalimbali duniani. Mnajua ni kwa nini? Elon Musk anaona hizo taasisi kama vile USAID anatakiwa aziondoe, sio kwa sababu kuna ubadhilifu, sijui wanataka uwajibikaji, hapana, ila wamegundua kuna pesa nyingi sana zipo kwa wale ambao wanapata misaada. Kivipi? Swali zuri sana hilo. Hapa nakuja katika takwimu.
Ili muelewe, tuelewane vizuri. Sasa hiyo USAID ambayo ni deal, dunia ina watu takribani kama bilioni 8 fulani hivi. Tunaenda kwenye eneo la bilioni 8, tunakaribia bilioni 9. Sasa tunataka tusiangalie idadi ya watu duniani, tunaangalia idadi ya watu katika kipengele kimoja tu cha watu ambao wananufaika na USAID au wananufaika na misaada ambayo inatolewa na Marekani. Na hapa tunataja watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi peke yake. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2023, watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi duniani walifikia milioni 39.9. Hawa wanaishi na virusi vya ukimwi duniani kote, ambapo kati ya hao watu wazima ni milioni 38.6. Na hapa inapotajwa idadi ya watu wazima kwenye hizi takwimu za watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu wazima wametajwa kuanzia miaka 15 na kuendelea, ambao ni watu milioni 38.6, wakati watu wadogo ni milioni 1.4. Tunapozungumzia watoto wadogo, maana yake ni miaka 15 kushuka huku chini, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa. Sasa watu wote hao milioni 39 wanapata dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na tiba nyingine bure kupitia ufadhili wa USAID. Naomba hapa mnielewe vizuri sana. Watu hao hizo dawa wanazitumia kila siku. Yani hizo dawa kwa hao watu milioni 39.9 wanazitumia hizo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Okay, fine. Basi tuchukulie kwenye hao watu milioni 39.9 watu milioni hata 12 tu ndio ambao wanazitumia hizo dawa kila siku. Tuache hiyo takwimu yote, wanatumia hizo ARV. Sasa Elon Musk akaja na mpango akasema hivi, basi tufanye hawa watu milioni 12 wanatumia au wananunua kila kidonge ambacho wanakinunua, wananunua kwa shilingi moja tu kidonge ambacho kinatumika. Je, watakusanya kiasi gani cha fedha kwa hao watu milioni 12? Sijui kama mnaelewa hoja ya Elon Musk, eh? Sasa hili ni eneo moja la virusi vya ukimwi, haujaongelea kuhusu kifua kikuu, akili kumkichwa ndugu yangu. Yaani bwana Elon Musk amekuja na deal la kufungua hivyo viwanda kwa ajili ya kutengeneza hizo dawa, kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na mambo mengine. Mwamba anapiga zake madili. Wamarekani wamesema Trump, hili taifa ni la kidemokrasia, sio la mabilionea. Kuzuia misaada ni kutengeneza matabaka, lakini wameshachelewa. Sumu imeshakolea kwa watu wote duniani. Sasa mimi ninajaribu kuzungumza hivi kwa sababu gani? Najaribu kuzungumza hivi kutokana na ile kauli yangu ambayo niliongea mapema sana, nikasema usimdharau mtu kwa sura yake, mavazi yake au hali yake aliyokuwa nayo kwa hivi sasa. Kila mtu ana thamani yake na safari yake maishani. Watu wengi ambao wamewadharau wengine wamekuja kushangaa jinsi walivyopanda na kufanikiwa. Heshima na upole wa kila mtu huwa unaleta amani pamoja na mshirikiano. Kumbuka, dunia inazunguka. Aliye chini leo anaweza kuja kuwa juu kesho na akawa juu yako. Takwimu zinavyozungumza kuhusu misaada ya kigeni ya Marekani, manake tunakumbuka hivi karibuni baada ya huu utawala ambao unachukua hatua hizi za kusitisha misaada ya kigeni, umeyafunga maeneo mengi sana kwa muda wa siku 90. Mijadala mingi sana imeibuka kuhusu kipengele hiki cha matumizi ya serikali ya Marekani ambacho kwa muda mrefu kimekuwa ni kipengele chenye utata mkubwa sana. Vitendo hivi vimesababisha hali ya sintofahamu miongoni mwa mashirika ya misaada na serikali duniani kote kuhusu mipango ipi itaendelea na mipango gani haiwezi kuendelea. Tuliona tangazo lile la kupunguza idadi ya watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi kupitia hilo shirika la USAID. Kwa kuwa suala la misaada ya kigeni limekuwa mjadala mkubwa wa kisiasa nchini Marekani, kuna tovuti moja ambayo inasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pamoja na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa ya Marekani, inafahamika kama foreignassistance.gov. Hii ni tovuti ambayo imekuwa ikitumika na hii imekuwa ikiweka wazi takwimu kuhusu misaada ya kigeni. Sasa kwa kuwa utawala wa Trump ulianza kufunga hiyo USAID, tovuti hiyo kwa hivi sasa haifanyi kazi vizuri zaidi kwa sababu kuna baadhi ya data wanaziondoa.
Kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa, ndio maana narudi pale pale, usije ukamdharau mtu. Yaani unapojaribu kutengeneza mazingira ya kumdharau mtu, huwezi jua ni saa ngapi unaweza kukutana naye maeneo gani. Kwa mujibu wa takwimu inasema kwamba serikali ya Marekani ilikuwa imetenga kiasi cha takribani dola bilioni 58.4 kama mpango wa kutoa misaada ya kimataifa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2025. Na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa makadirio tu yaliyotolewa mwezi Januari kutoka katika ofisi ya bajeti ya bunge. Walitenga hiyo kiasi ya dola bilioni 58.4. Katika mwaka wa fedha 2023, serikali ya Marekani ilitoa kiasi cha dola bilioni 71.9 kama msaada wa kigeni ikilinganishwa na bilioni 74.0 mwaka 2022. Na ifahamike takwimu hizi hazijajumuisha mauzo ya silaha au uhamishaji wa vifaa vya kijeshi kwa mataifa ya kigeni. Kwa hiyo Marekani ambayo ni mfadhili mkubwa wa misaada duniani, ambaye anachangia asilimia 40 ya misaada yote ya kibinadamu ambayo inafuatiliwa na Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2024. Kwenye hiyo misaada ambayo nimekuambia, Marekani mwaka 2023 walitoa dola bilioni 71.9 ambayo ilikuwa ni kama asilimia 1.2 ya matumizi yote ya Marekani kwa mwaka huo, ambayo ilizidi dola trilioni 6.1. Kwenye miaka ya nyuma, misaada ya kigeni ilikuwa sehemu kubwa zaidi ya bajeti ya shirikisho, hasa kutokana na wakati wa vita baridi. Mwaka 63 misaada ya kimataifa ilikuwa ni asilimia 4.7 matumizi yote ya serikali, lakini kiwango hicho kilishuka hadi asilimia 0.6 mwaka 89. Nataka kujenga hoja gani hapa ili mnielewe? Marekani amekuwa akishusha bajeti kadri siku zinavyozidi kwenda za kutoa misaada ya kigeni pamoja na maeneo mengine. Lakini misaada hiyo wanaisitisha kwa sababu gani? Ni kwa sababu misaada imekuwa haifiki kwa walengwa. Nitawapa takwimu hapa ambazo zimeelezwa kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetolewa na Marekani, na takwimu hizi ni za mwaka wa fedha 2023. Kulikuwa kuna dola bilioni 15.9 ambao ni sawa na asilimia 22.1 ya misaada yote. Hii zilipelekwa kwenye misingi ya ukuaji wa uchumi, na sehemu kubwa ya fedha hizi ambayo ikawa ni kama dola bilioni 14 zilikuwa ni msaada wa moja kwa moja kwa serikali ya Ukraine kwenye vita yake dhidi ya Urusi. Yaani kwenye hizo dola bilioni 71 point something, asilimia 22 zilipelekwa kule nchini Ukraine. Dola bilioni 15, asilimia 21 hizi zilikwenda kupeleka misaada katika mataifa mbalimbali, tunasema misaada ya kibinadamu. Dola bilioni 10.6 sawa na asilimia 14.7 hizi zilisaidia kupiga vita maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hoja yangu niliyokuwa naijenga sasa ilikuwa ni hii kwamba tulijaribu kuangalia eneo dogo sana la maambukizi ya virusi vya ukimwi duniani, idadi ya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu ambao wanapokea msaada. Tukasema basi tuchukulie watu milioni 12 tu wanunue kila mmoja kidonge kwa shilingi moja tu, na ifahamike hivyo vidonge mtu unanunua lifetime, unaweza ukatengeneza kiasi gani cha fedha? Sasa tazameni dola bilioni 10.6 hizi zinasaidia kupiga vita maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakati dola bilioni 1.5 asilimia 2.0 zilielekezwa katika kukabiliana na magonjwa kama mafua, lakini pia na matishio mengine, na dola bilioni 2.3 asilimia 3.2 zenyewe zilikuwa wanasema hivi zinatumika kwa ajili ya uimarishaji wa demokrasia, utawala bora pamoja na utawala wa sheria. Sasa hapa kwenye dola bilioni 2.3 hapa ndo mlikuwa mnaona pia kuna masuala ya ushoga, masuala ya usagaji, mapenzi ya jinsia moja, Irish stuff, ndo zilikuwa zimetengwa hizi dola bilioni 2.3. Mwaka 2023 misaada ya Marekani ilipelekwa katika nchi kama 177 na kanda kama 29. Ukraine ilikuwa ndio mpokeaji mkubwa wa msaada wa Marekani ambao walipokea dola bilioni 16.6 ambayo ilifuatiwa na Israel dola bilioni 3.3, Ethiopia, Jordan, Misri pamoja na Afghanistan. Afrika hamuioni eh? Ndio maana siku zote tunazungumza tunasema, yani Afrika mkiamua kupambana wenyewe mnaishi, kwa sababu ukitazama 2023 misaada ya Marekani ambayo ilipelekwa kwenye hizo nchi 177 kwenye kanda 29, hakuna taifa lolote lile ambalo utasema labda hili lilikuwa ni taifa la Afrika ambalo hizi nchi zetu, sijui kama Tanzania, sijui Kenya, sijui wapi, ila utakuta ni maeneo ambayo kuna migogoro. USAID ni shirika la kigeni ambalo lilianzishwa 61 na limekuwa likisimamia utoaji wa misaada hiyo. Hadi Machi 2024 ilikuwa na wafanyakazi 4675. Mwaka 2023 USAID ilitoa takribani dola bilioni 43.8, sawa na asilimia 60 ya misaada yote ya kigeni. Sasa hoja ambazo mimi nilikuwa najaribu kujenga hapa ili watu tuwe tunakuwa tuna lugha moja ni kwamba mnachokiona kinaendelea pale ikulu ya White House, mnachoona bwana Elon Musk anakifanya sio kwamba anakifanya kwa sababu ni hater, hapana. Anakifanya kwa sababu amegundua kuna kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kinaweza kikatengenezwa kupitia hawa watu ambao wanahitaji misaada. Yaani kama kuna watu more than milioni 30 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hawa watu wanahitaji huduma, hawa watu wanahitaji dawa, hawa watu wanahitaji nini? Kwa hiyo ukitengeneza kamradi hapo, maana yake unaweza ukapiga pesa ndefu sana ila ukawauzia watu hizo dawa zako kwa bei ya chini. Sijui kama nimeeleweka kile ambacho nilikuwa najaribu kukitengeneza. Nafikiri watu wengi sana mnaelewa juu ya hicho ambacho nimekizungumza. Hii ni Yuhoma Media Clue.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.